Vilivyomo Vitabuni. Bambara TV. Wakati mmoja enzi za Nabii Suleiman alijua na mmoja wa ndege akamwambia, ewe Nabii wa Allah, hakika mimi nimetoka sehemu moja katika jangwa fulani, nikaona athari ya mji wa ajabu. Nusu umefunikwa na mchanga na unaonekana kidogo sehemu moja iliyobaki. Mji huo ni mji wa ajabu. Nyumba zake zimejengwa kwa dhahabu na madini mengine. Nabii Suleiman akamwambia yule ndege ampeleke katika huo mji uliozikwa. Akakusanya majeshi yake, binadamu, majini na upepo. Wakaenda mpaka wakafika katika mji huo uliokuwa umefukiwa na mchanga. Nabii Suleiman akaona athari ya mji ukiwa nusu, lakini umefukiwa na mchanga. Akauamrisha upepo ufukue ule mji. Ulipofukuliwa mji ule, Nabii Suleiman akashangaa kuona majumba yaliyojengwa kwa dhahabu. Akaingia ndani ya mji ule. Alipoingia tu akalikuta moja la fuvu la binadamu. Nabii Suleiman akalishika lile fuvu, akalipiga kidigo kichwani, akaliamrisha liongee kwa uwezo wa Allah. Likaongea lile fuvu kwa uwezo wa Allah. Nabii Suleiman akaliuliza lile fuvu kuwa wao ni kina nani? Lile fuvu likasema kuwa wao ni wamoja kati ya watu waliopita nyuma. Allah aliwapelekea mtume, lakini hawakumwamini, walimpinga, wakamkasirisha, Allah akawaadhibu. Nabii Suleiman akaliuliza lile fuvu kuwa je, yeye ni nani? Likasema lile fuvu kuwa yeye ndiye aliyekuwa mfalme kiongozi wa kijiji hiko. Nabii Suleiman akaliuliza lile fuvu kuwa yupo tayari amwombee kwa Allah arudi tena duniani akiwa hai. Lile fuvu likauliza ikiwa atarudishwa tena duniani, je, atakufa tena? Nabii Suleiman akamjibu ndiyo. Basi Nabii Suleiman akatoka ndani ya mji ule, kisha akauamrisha upepo ufukie ule mji kama ulivyokuwa mwanzo. Ndugu msikilizaji wa Bambara TV, pamoja na kuwa mauti ni msiba mkubwa, lakini msiba mkubwa zaidi kuliko mauti ni kughafilika na kupuuza hayo mauti bila kuyakumbuka. Pia msiba mkubwa zaidi kuliko mauti ni kuacha kutenda mema kwa ajili ya kujiandaa na mauti. Ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadan almaarufu kama School.